Leo tuelekee ulimwengu mwingine. Najua watu wengi walikuwa wakiusubiri, na huu ndo mwanzo. Tutasoma leo namna gani unatengeneza program yako mwenyewe. Hii ni kozi imeanza, maanake sio leo tu, maanake kuanzia kozi ya leo kwenda mbele utajifunza namna ya kutengeneza program yako. Maanake huu ni muhadhara wa mwanzo au ni somo la kwanza kwa watu ambao hawaelewi maana muhadhara ndo nini. Hapa tutatumia program inaitwa Multimedia Builder. Tuliposoma somo la kutengeneza program ya kufunga mafolda kwa password, kuna watu walihitaji tusome zaidi hii program tuliyoitumia. Na hii ndio tunaanza. Ni sawa na no code program, lakini ndani yake kuna kodi kadhaa. Utabobea. Huu ni msafara mrefu. Katika somo hili mpaka mwisho wake utaimarika. Huu ni mwanzo tu. Tutatumia program zaidi ya moja. Twende. Kama tulivyosema, tutatumia program inaitwa Multimedia Builder. Hapo chini kuna link, utaidownload, ipo huko. Programu hii inakuruhusu kuitumia hata kama hujailipia. Katika programu hii tutakuwekea pia na kifaili. Hiki kinafanya kazi gani? Kama kompyuta yako unapoifungua hii program baada ya kuishusha ina load tu, inakwambia not responding, hauwezi kuifungua, tutakugea kidude ukishusha au ukikiweka kwenye desktop au sehemu yoyote, ukibonyeza mara mbili hiki kidude kitakufungulia hiyo program ili ifanye kazi. Wengine ananiambia mimi nimefanya hivyo pia lakini haifanyi kazi. Kama pia umefanya hivyo kufanya kazi, uta right click hiyo program yako kwenye hiyo icon, utafungua properties, ingia kwenye compatibility, hapa njoo kwenye reduced color mode, chagua hii bit 8. Ukiweka apply, program yako itafanya kazi. Hii ni kwa watu ambao watapata matatizo wakati wameshusha program wanaiona haifanyi kazi. Kama imeshuka vizuri kwako, hongera. Kikawaida kama kompyuta yako imetimia vizuri na mafaili yote na driver na kila kitu, itafunguka, hamna tabu. Ila inatokea muda mwingine error mbalimbali kutokea. Njoo tuanze. Mimi nitaifungua program. Program yetu hapa inapofunguka inakuletea ujumbe wa kuangalia nini kipya, nini kinaendelea katika hii program. Unaweza ukaendelea kuitazama kwa kuacha tiki hapa ilipo. Na kama hutaki kuzitazama tazama hizi jumbe, toa itiki, mwambie close. Kwa kuanzia hapo atakuletea ujumbe. Inawezekana ikakusaidia kwa maana unaweza ukaiacha ukamwambia close. Sio lazima kila siku ifuatilie, ipo siku akili yako itakwambia acha tuiangalie katika nini, ukakuta kitu chenye maana. Programu yetu ikifunguka inafunguka hivyo. Kikawaida inapofunguka mara mwanzo, sehemu yake ya kufanya kazi inakuwa ni ndogo. Hii hapa ni workstation, yaani sehemu ambayo sisi tunafanyia vitu vyetu. Programu yetu hapa ina sehemu mbili. Ina sehemu ya kawaida ya kutengeneza program kama hii, lakini pia ukiingia kwenye help kuna sehemu nyingine. Mwambie kuna help topics, huko anakuletea topic mbalimbali. Ukiandika sample kwenye search, ambapo kwenye topic anakufundisha vitu kibao ambavyo unataka kuvijua. Unaweza kaandika chochote unachokitaji, labda if, labda nini, labda string, atakuelezea maelezo ya string yanatumika vipi. Hivyo vitu vyote utakuja kuvielewa kwa mbele, kwa sababu usipate tabu. Kwa mfano hapa nikija kwenye if statement, utakuta ameniandikia maelezo yake, jinsi gani inatumika na vitu kama hivyo. Utakuja kuvielewa vyote, usijali. Kuna kitu kinaitwa sample. Ukiandika sample hapa, ukibonyeza enter, atakuletea program au atakuletea vitu ambavyo wao wamevitengeneza, ikiwa lengo zaidi ni kukugia wewe uwepesi wa kutengeneza program fulani. Inakuwa ni mifano ambayo imeandikwa MMB samples. Nikibonyeza itafunguka. Hizo zote ni program ambazo unaweza ukazitumia. Nini maana sample? Sample maana yake mtu anakugea mfano. Unaweza kutumia ule mfano au unaweza kubadilisha baadhi ya vitu ukatumia vingine. Sasa na template katika somo la Word, utakuta umefungua Word kuna template. Baada ya kukaa chini unaandika wewe muda mwingi unapaka rangi unaenda huku, anakuwekea template, unaichukua unabadilisha baadhi ya vitu ambavyo vihitaji, unatoa kazi yako imetimia. Kwa hiyo ndio hiyo mfano wake wa sample. Kwa hiyo zote ni program unaweza ukazitumia, zitakusaidia. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya msaada. Katika sehemu ya program iko hivi, kuna file. Hii ni sehemu ya file ambapo hapa kuna vitu vya jinsi ya kusave project yako, lakini pia huko chini kwa kuwekea project ambazo ushawahi kuzifungua au umewahi kuziandaa. Hii ni sehemu ya ku export. Kama unataka ku export atakuwa ipo compressed, yani file yako labda unahisi ni kubwa, unataka kulifanya liwe ndogo, litume, utafanya export. Hii ni sehemu ya new, maana yake new project. Project iko hapa na hii sehemu ya kufungua project, na hapo una save project. Hapa ni sehemu ya edit. Kwenye edit kuna vitu mbalimbali, ukifungua utakuta kuna select kama unahitaji, kuna view. View maana yake ni vitu ambavyo unaviona, kwa hiyo unaweza ukaviondosha hapo. Kuna status bar kama unahitaji utaiondosha na vitu vingine. Kuna sehemu ya project ambapo hapo utakuta kuna setting ya project yako, namna gani naiseti, hiyo tutakuja tuione.
Lakini pia katika hiyo same project kuna vitu vingine. Kuna check and distribute, ambapo hapo unakuja unaangalia project yako kama imetimia au kama kuna kitu hakijakuwa sawa, unamaliza ili huitoe iwe ni run. Katika project pia kuna kitu kinaitwa path replace. Ni sehemu ambayo tutakuja tunaingia, ni sehemu ambayo lazima tuifike, au unapotengeneza program kabla hujaitoa lazima utapitia, kwa sababu ya kuhakikisha kuwa path zako hazitoharibika wakati unaishusha program. Utajua vyote ndio nini maana path na nini maana wakati unaishusha. Hii ni sehemu ya kuongeza page, maana yake program yetu imewekewa kuna page mbalimbali. Naweza kuja hapa nikamwambia new page, ataniongezea page. Sasa hivi na page ya pili, na kila ninapoongeza naweza kuongezea pale na naweza kuongezea hapa. Hii ni sehemu ya object, kuna vitu mbalimbali ambavyo utavitumia. Kuna text kama unataka kuandika, kuna paragraph kama unataka kuandika pia, kuna text button kama unataka kuweka button, kuna bitmap na vitu vingine kibao. Hii zote unaweza kuvitumia. Maana yake ninaweza kutengeneza browser kupitia nini? Kwa kutumia HTML, au unaweza kutengeneza player, yani video player. Of course, tukimaliza hii course utakuwa na uwezo wa kutengeneza program, ila take care. Siku zote kitu fulani ukipata inahitaji namna gani kile kitu wewe una hamu nacho. Kwa hiyo lazima uoneshe una hamu ya kweli ili kufikia level hii ya kutengeneza vitu mbalimbali. Nakumbuka mara mwanzo mimi kutengeneza program, niliona program fulani tulipewa na mwalimu. Nilipoifungua nilijiuliza kwa nini hii program inaonekana sio code yote, ni program ya kawaida inafanya kazi kama mkoba kutengeneza setup. Ndani yake kuna setup mbalimbali. Ni program ambayo ilikuwa ukifungua ndani kuna program kibao zimewekwa. Unachagua program unahitaji, ina install, inafanya installation. Niliumiza kichwa nikajiuliza katengenezaje, ilienda ilienda mpaka mwisho wa siku nikafika na mimi kutengeneza program zangu. Lakini pia ilinipelekea kufika kuijua hii program na program zingine kibao, lakini pia kujifunza masuala ya kutengeneza program. Kwa siku zote ile hamu yako na kutilia umuhimu kitu ndivyo vitu ambavyo vitakusaidia kwenye kufanya vitu vikubwa. Fikra yako inayokuja usidharau, itekeleze. Hii ni sehemu ya kupangilia kazi zako, na hii sehemu ya effects. Kwenye page unaweza kuweka effects mbalimbali, inakuruhusu pia kuweka effects kwenye program yako. Hii ni tool mbalimbali, hivi vyote, na hii ni sehemu ya window ambayo kuna window ambayo unaitumia na window ambayo unahitaji. Kwenye new window maana yake unachukua copy ya window ambayo unaitumia hivi sasa, yani inakutengenezea window nyingine, inakuwa ni window mbili. Hapa chini nakuonyesha window ambayo sasa hivi unaitumia inaitwa media 1. Kwa nikiongeza itakuwa ni media 2, itachukua copy ya vitu ambavyo ulikuwa navyo. Ni sawa na somo la Word. Nikifungua program ya Word hapa nikabonyeza start, nikamwambia anionyeshe program. Kwa nini imekuja hivi? Angalia video hapo usome advanced somo Windows 10. Nikifungua mathalan somo la Microsoft Word, nikija hapa nikaandika kitu, nikija kwenye view kuna kitu hapa kimeandikwa new window. New window ni nini? Maana yake ananipa copy ya window hii ambayo naifanya au kazi ambayo naifanya. Wakati mwingine inatokea nataka copy ya faili au kazi ambayo naifanya. Kwa hii ipo. Hujasoma somo ya ofisini, hujabobea, umesoma stationery. Unataka ukazunguke na kitu ofisini, shuka hapo chini kuna linki. Jaza, mwambie nataka nisome masomo ya ofisini na mimi nikabembee. NK tunataka uwe more than a professional. Tuendelee na somo letu. Kwa hiyo ni sehemu ya window. Yaani muonekano wa window yako ionekane vipi, utakuja hapa. Kama una window zaidi ya moja unaweza kuzifanya zionekane kwa pamoja au zionekane vipande vipande au zionekane kama unavyohitaji. Mwingine ananiambia mbona sielewi. Nikimwambia hapa new window, sasa hivi kaniwekea window ngapi? Mbili. Nikimwambia bwana nionyeshe hizo window kwa mfumo huu hapa. Unaona zilivyokuja? Hii na hii. Yaani ziko mbili. Kuna hii na hiyo ya chini. Nikija hapa nikamwambia nionyeshe kama tile, atanionyeshea hivi. Umeona kuna ya juu na ya chini. Kwa hiyo hivyo. Hivi ndivyo tunavyocheza na hii sehemu ya window. So muhimu hiyo sehemu ya help kama tumeshaiangalia, nadhani tumeshaiona. Unataka kuzidisha kurudisha kama ilivyokuwa, bonyeza hiyo sehemu ya full screen. Okay. Kakuwekea rula hapa, utajua program yako ina ukubwa gani, kiasi gani, lakini rula ni muhimu kwa sababu baadaye utaitumia kwenye kukuza program kubwa na kitu kama hizo. Unaweza kutengeneza maximize kwako mwenyewe. Kwa unatengeneza maximize ya kwako mwenyewe, yani mtu akibonyeza hiyo sehemu window ikue. Kwa inakuwa kiasi gani, utatumia hizi rula kujua kiasi gani inakuwa. Hapa pembeni bado hizi ni tool pia zimekuwekea hapa. Hapa pembeni pia wamekuwekea tool mbalimbali. Hii ni mouse ambayo naitumia, hii ni sehemu ya kuandikia. Maana nikibonyeza hapa papa ataniwekea option ya kuandika. Nikibonyeza mara mbili nina uwezo wa kuandika ninachokitaka humu. Hii ni button ya kawaida ambapo nikija hapa ninaiweka kwa lengo la kufanyaje? Ya kuweka code, mtu akibonyeza inatekeleza kitu fulani. Ambapo nikija huku juu, hapa juu kabisa utakuta kuna juu kabisa ni jina la button kwenye program, hapa chini ni jina la button mbele ya mtumiaji. Hii jina la juu linakuhusu wewe kama mtengenezaji, jina hili linamhusu mtumiaji.
Unaweza ku hide hiyo button ikawa mtu haioni, baada hapo inakuwa imejificha. Unaona haipo. Inaonekana muda gani? Maana yake utaweka kodi ya kuionyesha. Tutasoma vitu vyote, usiwe na wasiwasi wala usiwe na papara. Hii ni bitmap, itakusaidia kuingiza picha ndani ya kazi zako, lakini pia kutengeneza shape ya program yako. Utakuja tuone huko mbele. Kwa mfano, mimi nitakuonyesha program ambayo tulikuwa tunaitengeneza ambayo inahusiana na masuala ya ni roboti. Kwa mfano, hii ni program. Hii ni shape nimeitengeneza kwenye program. Hii ni program ya roboti ambayo itakuwa inafanya kazi ya kushusha window yenyewe. Nikichukua sasa hivi hapa nikimwambia I play, utaikuta hainionyeshi picha ya yule robot. Nataka nimuone robot wangu, nitatumia hii bitmap. Nitakuja hapa nitamchagua robot ambaye namkusudia, nitamweka ndani, nitamweka sawa na hii mistari ambayo ni shape ya nje. Sasa hivi nikimwambia I play, ukibonyeza F5 maana yake ni play, utakuja kuona vitu vyote, utamwona robot katokea hapa. Kwa hii bitmap tunaitumia pia kutengenezea shape ya program, yani kuifanya vile tunavyohitaji sisi wenyewe. Sio lazima kila program iwe sijui mraba, pembe 4, pembe 3. Unaweza kutengeneza hata pembe 3, pembe 10, pembe 20 kama unavyohitaji mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu. Kwa hiyo ni bitmap, na hii ni sehemu ya kuweka list box. Inahusu nini? Kama unatengeneza player. Programu yangu ya mwanzo kuitengeneza mimi ilikuwa ni player. Utakuja kuona na kwa nini. Ilikuwa hii ni player na hii ni rectangle. Maana yake inamaanisha nini? Tulikwambia kwa unaweza kutengeneza player hapa, unaweza kutengeneza video player. Yaani ukimaliza hii program utakuwa na uwezo wa kutengeneza video player ya kwako mwenyewe. Usijali. Hii ni rectangle ambayo utaitumia kwenye kuandikia. Nikibonyeza hii, maana mbona hiyo hujaibonyeza? Nitaibonyeza. Hii inakuwekea listi za mimbo au video ambazo unazituma. Ndio nini maana yake? Mtu akibonyeza hiyo list, akifungua hiyo list anaweza kuchagua video anaitaka, au kama mfano anatengeneza labda redio, maana kunapokea listi za channel au station ambazo yeye anataka kuzitazama. Kwa akibonyeza ataona chaneli zote, kama si Times FM, kama si Clouds, kama nani. Akibonyeza okay, itafanyaje? Ita play. Okay. Hii ni hotspot, inafanya kazi gani? Ushawahi kutembelea baadhi ya mitandao ya movie, kwa mfano hii ya bure. Unabonyeza play movie, inafunguka tangazo, inafunguka page nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale imewekwa kitu kama hichi. Yaani kimewekwa kitu ambacho kipo kama leloni, wewe ukioni, lakini unapokibonyeza kinatekeleza command. Hii inaitwa hotspot. Kazi yake nini? Unapokiweka hapa mtu akioni, lakini unapobonyeza kile kio command iliyopo ndani ya kikitu kinaonekana au inaonekana na inacheza. Kwa hii ni hotspot, utakuja kujua kwamba unaitumiaje, usijali. Na kuna vitu kibao, mambo ya video ya hapa, nataka kuingiza video, nataka kuingiza effects mbalimbali. Hii ni script. Hii ni script. Ni muhimu sana ambayo hii tutaitumia katika kuandikia script zetu. Programu yetu inatumia scripting language, ni lugha nyepesi, usijali. Na utaikuta humu ndani ya program. Hii ni sehemu ya kuweka masuala ya web, yani nataka nitengeneze labda kwa mfano mimi natengeneza browser au nataka nitengeneze kitu ambacho mtu akiweka link inafungua, kwa hiyo nitatumia hii. Na hivi ni flash na vitu mbalimbali wametuwekea hapa. Tukija hapa chini utakuta kuna sehemu ya page ambapo unaruhusiwa kufungua page, kuongeza page kama unavyohitaji, na hapo unafuta page ambao hauhitaji. Mwambie yes, ataifuta. Hii ni master page. Inafanya kazi gani? Hii ni sehemu ambapo unaweza kuweka kodi, lakini sehemu hii inakuwa haionekani, imejificha. Kwa unaweza kuweka kodi vile vile. Hii ni master top layer, pia inafanya kazi au inafanana kwa mbali na master page. Hii ni sehemu ya kuangalia properties ya page, yaani maelezo ya page ilivyo, ina rangi gani, ipoje ipoje. Na hii ni sehemu ya kupangilia page zako zipoje, iko wapi ya pili, iko wapi ya kwanza, iko wapi ya juu, iko wapi ya chini. Hii hatujaiona huku, hatujaisoma huku, lakini ndio hii pia. Hii ni testi, yaani kazi unaoifanya nataka kuiangalia test yake, utabonyeza kidude hiki, au kwa huku juu utabonyeza kidude hiki, au kinyume chake utabonyeza F5. Kazi moja. Hii inaitwa debug. Inafanya kazi gani? Ina test kodi zako ambazo umeziweka. Kama kuna kodi yote ina tatizo itakuonyeshea. Jinsi ya kuitoa hii, take care. Lazima utoe hii ili uitoe hii. Kwa hiyo hapa ikate hii, mwambie okay, ataikata hiyo. Bila hivyo utakukulika mpaka utafunga program. Hii ni sehemu ambayo amekuwekea shortcut au vitu shortcut ambavyo unaweza kuvitumia. Lakini nikija hapa si mwanzo tuliangalia juu. Kwa hiyo njoo tuangalie tena kwa upande huu ili tuone hivi ninavyo nini. Hii ni sehemu ya new page ambayo tumeiona kule.
Na hii ni template, naweza nikaja hapa nikaangalia template ambazo zipo. Kwa kuna hizi, kuna hizi, kuna hizi, kuna MP3 player. Naweza nikaiweka hii, maana yake nikishusha hapa itakuja nini? Itakuja hii player. Maana yake nikimwambia F5 nitaikuta hii player hapa imekuja, ambapo inaniruhusu kucheza sauti mbalimbali. Hii ni kama sample, pia unaweza kutengeneza ukaitumia kutengeneza ya kwako wewe, lakini pia utakuja tuone namna gani wewe unatengeneza ya kwako. Nikija hapa nikimwambia nionyeshe hizi window ili nikate window hii sitaki. Take care, mwambie akuonyeshe window ili ujue window gani unaikata, kwa sababu kama hujafanya hivyo ukikata huku utakata window yote. Utakata program. Kata window usiohitaji, sio kata program. Okay, hii ni sehemu ya kuopen, hii sehemu ya kusave, hizi ni copy paste, vitu kama hivyo, kurejea nyuma. Hizi ni setting ambapo ukija hapo una set ukubwa wa kazi yako. Ukubwa wa kazi yako upo hapa, njoo hapa chagua unaitaka au andika kama unataka mkubwa zaidi hapo. Umeona? Kwa nataka zaidi hapo utaandika hapo mwenyewe. Hili ni jina la programu yako, labda mimi nitaandika labda my app. Hii ni app yangu. Kwa mfano, hizi ni setting ambazo pia tutakuja tuzisome inapofika wakati wake. Kwa sababu sasa hivi nikufundisha ni kana kwamba natwanga maji kwenye kinu. Mwanadamu kawaida mpe kitu anapokihitaji. Hata kama umekuwa na pesa kibao, ukamwona yule ni maskini, lakini madamu ana shilingi 500 kununua dagaa, ukampa 10,000, atakuona wewe umepoteza muda. Mwache kwanza, akikosa ile 500 ya dagaa, akikufuata mpe, atakushukuru vizuri sana, atakushukuru sana sana. Okay, nikwambia my app. Kwa hii ni program yangu hapa, hii nimeandika jina langu, kwa sababu tumeandika tu jina kwa sababu tutaitumia huko mbele. Nimekuja hapo nitaambia okay. Kwa sasa hivi nikimwambia play, utakuta hii program imeandikwa kwa jina, inaitwa kwa jina nini? Inaitwa kwa jina la. Nikimwambia play, hii program utakuta imeandikwa my app. Kwa hiyo ndo somo. Na hizi ni zile page, master page, si nini, vitu mbalimbali viko hapa, zoom, si nini, vitu mbalimbali. Hivyo tutakuja kuvijua huko mbele. Hizi ni shortcut ambazo nakuingizia baadhi ya button kiwepesi. Kwa mfano hii ni button ya next, inaweza nikaja hapa ikaja, umeona next back. Kuna kipindi nataka program yako mtu akibonyeza arudi mbele aende nyuma. Kwa mfano unatengeneza player, unatengeneza kwa mfano unatengeneza browser, utafanya hivyo. Na hii ni close button, maana yake unataka mtu akibonyeza anakata. Kwa hivyo vitu vinawekewa, unaletewa kabisa. Of course madamu yeye akakuletea button, amekuletea yeye button, maana yake lazima atakuwekea na code kabisa. Kwa hiyo ni inafanya kazi ya kuexit. Maana yake nikimwambia play, nikibonyeza hapa nita close hii program. Yaani hakuna tofauti kati ya kubonyeza hapa na kubonyeza hapa. Tutakuja tuone pia namna gani unatengeneza za kwako. Na vikokoro kibao. Hapa ni sehemu ya compiling, yani naitoa program kwa mara ya mwisho ili watu waweze kuitumia na kuwatumia watu wengine. Hapa ndio mwisho, nikiwa ndani natoa kabisa. Baada ya kudesign na print, yani natoa kazi. Na hii ndio ile debug ambayo inaangalia kodi zako kama kuna kodi inakosa au nini au nini. Na hii ni sehemu ya preview tumeiangalia. Ama hii ni sehemu ya about ya program yetu. Kwa sisi hapa haijasajiliwa, unaweza kuisajili kama utapata key. Na hapa ni sehemu ya customize, unaangalia vitu mbalimbali ambavyo vihitaji na vitu ambavyo unavihitaji. Njoo hapa, vitoe, viweke, fanya unachokihitaji. Okay, upande wa kulia kuna nini? Upande wa kulia kuna sehemu ambapo anakuonyeshea kazi zako kila unapozipanga. Hizi ni layer. Kama mtu ambaye amesoma Photoshop ni rahisi kwake. Maana yake hii ni layer. Hujasoma soma Photoshop ndio nini? Watu wanajifunza kule kutengeneza business card, kadi, matangazo na mabango mbalimbali. Jaza fomu, mwambie nataka business card. Nataka nijifunze Photoshop. Mwambie nataka nisome Photoshop. Utajifunza ubobee. NK sio YouTube peke yake, huko chini watu wanachimba. Umekuja hapa kuna close button, kuna text button, kuna text nini, vitu ambavyo unaviweka huku anakuorodheshea huku ili uvione. Kwa unaweza kukificha, unaweza kukifichua. Tunaanza kidogo kidogo hapa. Program ni somo jepesi wala usiwe na tabu nalo. Yaani jepesi kama unakunywa maji. Wala usiseme oh itakuwa hivi, imeenda vile, imekuwa hivi, imeenda nini. Maana mwingine ataniambia hata chekechea tumeanza tunaimba, lakini baadaye huko watu wamshindwa hata kuendelea masomo huko. Usijali, muda mwingine mwalimu naye anacheza part kubwa kwenye kufanya watu washinde kuendelea masomo. Tunaendelea na somo. Kabla hatujaendelea, kuna vitu vya msingi unatakiwa vijue katika upande wa kutengeneza program mbalimbali. Mimi nitachukua hii ya kuandikia ili tusome, madam tunasema hata kusomea, hakuna haja tena kwenda huko mbali kutafuta somo, kutafuta program ya Word kuandika andika mambo gani. Mimi nitaandika hapa. Kuna misamiati muhimu unatakiwa ujue. Kuna kitu kinaitwa destination folder, kuna kitu kinaitwa destination folder, kuna kitu kinaitwa source au direct source, kuna kitu kinaitwa source dir.
Hiyo ichukue hiyo kwa sababu unasoma kwenye ulimwengu wa programming. Ulimwengu wa user kawaida kwa pia tutakupa neno lake. Kuna kitu kinaitwa path. Lazima ujue path ni nini. Kuna kitu kinaitwa icon. Hivi vitu ni vya msingi. Njoo tuangalie kitu kimoja kimoja.